Okay, mtazamaji wetu wa Basic Super TV bwana, leo tunakuletea maneno ambayo ameongea mtaalamu ambaye anafahamika kwa jina la Roma. Bwana Roma ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram picha ambayo inaonyesha watu hawa kama wachimba madini hivi wamechafuka vibaya vibaya, lakini pia akilifaa au akirejelea vile vitu ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuviongea wiki iliyopita, haya wiki hii, okay, kumlazi wiki hii baada ya kusema Watanzania wengi wavivu hawafanyi kazi. Sasa Roma Mkatoliki, mzee wa nipeni maua yangu bwana, ameweza kuongea kupitia ukurasa wake wa Instagram. Maneno ambayo ameongea Roma, amesema kwamba wanatakiwa wasomeshe watoto, wawatibu, mlo wa familia na mengineo mengi. Huwezi kusema watu hawafanyi kazi, hawajitumi, hawafanyi kazi, wavivu tena ukute wanafanya kazi ngumu kukuzidi wewe. Hiyo serikali unaoitetea bado itamkata tozo kodi na itampandishia bei ya chakula atakachonunua kwa familia. Kwa nini mtu huyu asilaumu serikali wakati wao ndio master plan wa maisha ya Watanzania? Wao ndio wana jukumu la kutengeneza mifumo rafiki kuamua hao machiziboti hapo chini. Na wako wengi, hao ni mfano tu, na wengine wamesomesha, lakini still nyama bado ngumu. Wapo wanaojipambania kufungua biashara zao and still kwa hii still, neno la still kwa lugha ya Kiswahili bado. Kwa hiyo hapa and still, yani bado serikali inawarudisha nyuma. We look for you all. Mungu amewabless riziki. Keep shining homies. Kwa hiyo but ameendelea kuongea mstari wa mwisho ambao ni mzito kidogo pia. Anasema kwamba but mlikuwa mna chance kubwa ya kuaddress. Kuaddress ni maana yake ni kushauri. Mlikuwa mna chance kubwa ya kushauri ujumbe wenu kwa busara. Simple tu, ungeweza sema thank God I come from a to, I come from to background but now I have made it. Ameweza kusema be inspired, work hard and pray. Neno hayo ya Roma Mkatoliki baada ya kuguswa na maneno ya Diamond Platnumz ambayo sio mazuri kwa mashabiki, ingawa mashabiki wamepokea vibaya, lakini pia tu sio mashabiki, maproducer pamoja na mapromoter wa muziki wamekwenda kupokea vibaya. Je, nini maoni yako na nini kauli yako, msimamo wako kuhusiana na Diamond Platnumz baada ya kusema kwamba Watanzania ni wavivu, hawafanyi kazi, hakuna vitu vya bure bwana? Ameongea maneno mengi zaidi. Endelea kufuatia video zetu hapo nyuma, utaona maneno ambayo aliongea Diamond Platnumz sio mazuri kabisa. Dondosha comment yako katika comment section. We call me back OTKI OTK Classic Presenter. Hadi wakati mwingine, bye bye.